Wengine hapo wamefanya maagano. Nani amewahi kufanya agano maisha kwako? Lolote unajua kwamba inaitwa agano. Mimi nimewahi kufanya. Nyosha mkono ukiwa uliwahi kufanya agano. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo agano ni mapatano kati ya watu wawili au zaidi, wamenia pamoja, waende pamoja. Mimi mwenyewe nimesema nimewahi kufanya agano. Mimi nilifanya agano na rafiki yangu kwamba atakuwa mume wangu. Alafu naulizwa kwenye dini, sijajua sana huko kwenye dini wanasema useme kwamba sitakuwa tena na mwingine. Bwana asifiwe kabisa. Kwa hiyo mnapatana muishi mume na mke. Pia yako maagano mengine ya nguvu za giza, ya uganga na uchawi, yenyewe ni maagano. Nafsi ya mwanadamu anapatana fanya jambo fulani ya ufalme wa giza, tayari mtu anakuwa yuko kwenye agano. Sasa tumeitwa mimi na wewe ili tudumu kwenye agano na Kristo, kwa sababu siku ulipokuja kwake ulimkiri Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha. Kwa hiyo umeingia kwenye hili agano. Mungu atusaidie kuelewa. Sawa na Warumi 10. Twende tukasoma Warumi 10 twende vizuri. Jamani, unaposema umeokoka umeingia kwenye nini? Kwenye agano kati ya wewe na Mungu. Unafanya agano na Bwana, unapatana. Wewe unamkiri mwenyewe kinywani na moyoni, ukubaliana kwamba kweli utakuwa Bwana wa roho yangu na mimi nitaambatana na yale unayoniambia ili yaishi, tembee pamoja. Kama mimi nilivyofanya na Godfrey, kama wewe ulivyofanya na wewe unaishi naye, lakini ulifanya hilo agano. Sasa ili lile agano liendelee kudumu na uendelee kumjua yule uliyefanya naye agano, lazima udumu kwenye yale mapatano. Mungu atusaidie. Mwingine anafanya agano na mkiri Yesu, tena anarudi anaanza kutekeleza maagano mengine. Anaendelea tena roho yake kujipeleka tena kuambatana na nguvu zingine. Huyu amevunja agano, sio mwaminifu. Mungu atusaidie. Tusome hiyo Warumi 10 mstari ule wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alifufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Hapa ndio tunapoanza agano na Bwana. Umehubiriwa ukakubali Injili, alafu unakiri na kuamini moyoni, unafanya agano wewe na Kristo. Hafanyi na kundi, anafanya na roho ya mmoja mmoja aliyekubali kufanya agano. Tunaweza tukawepo hapa kanisani mwingine ilo agano moyoni halipo. Mungu akusaidie kuelewa mchana wa leo. Bwana asifiwe. Kwa unakiri kwa kinywa kwamba awe Bwana wa roho, sio mwili, Bwana wa roho. Unakiri kwenye kinywa kwa amini na moyoni. Maambatane sasa. Taambatanaje sasa? Tunapotekeleza nao niambia, ndio tunaanza kuishi pamoja. Yaani kama umekataa kuishi kwa Kristo rohoni, moyoni, kwenye nafsi yako, hata matunda huwezi kumzalia Mungu. Kwa sababu kwa Mungu unakuwa haupo, una mapatano mengine. Utamzalia yule unayetembea naye. Hata ukisema unaimba hapo utamwimbia yule uliyepatana naye. Hata ukisema unahubiri, haubiri kwa Mungu kwa sababu hauko kwenye patano. Kwa mfano, nilifanya agano na rafiki yangu ya Warumi wangu. So muone matunda. So naona na macho. Naomba basi unaelewa ili utoke kule ambako umedanganywa. Kuna matunda aliyoolewa, amepatana yule mwanamke, kuna matunda. Na hata kama siku hiyo nilisema mimi nikasema sitakuwa naye mwingine. Ni huyu huyu mmoja akasema hapa hapa. Kama kutengana ni kifo. Kwa naishi kwenye lile agano. Sina mwingine. Tayari tunapatana na yeye amekataa kutokuwa na mwingine. Mnakuwa wawili peke yenu, mume na mke. Hakuna hawala. Hawa watu wanalinda lile agano waliofanya mbele za Mungu. Alafu matunda ya lile agano watu waishi wawili yanaanza kuonekana. Alafu matunda yake hata yeye mwenyewe yule bwana anaona kweli Angalia viganja vya watoto viko kama yeye. Kianja miguu, nijisikia vizuri. Ni kama umetoka corporate. Unaona nimefanya agano afu nazaa Mwarabu. Mungu atusaidie kuelewa. Sasa lazima uelewe na wewe ulifanya agano na Kristo, roho yako iambatane na yeye, isiweko roho ya uchawi tena humu, isiweko roho ya uganga, isiweko roho ya uzinzi, isiweko roho ya uongo. Awe yule peke yako uliyepatana, ndio mnaweza mkatembea na kuishi pamoja. Ndiye anafunua wokovu sasa ndani ya mtu. Anaanza kutupa mbali dhambi, ameambatana na yule mmoja aliyemchagua. Eti wewe kanisa unaonaje? Uko kwenye agano kweli na Kristo? Sasa mtu huyu anachodaiwa sasa lingine ya agano liwe imara, lazima adumu kwenye yale mapatano. Ndio utamjua sasa huyo Bwana wa roho, ndio utaishi naye. Watu wengi wamemkataa Yesu kwa shetani ile mioyo yao, wametoka kwenye agano, wanatekeleza mambo mengine kinyume na agano na nani? Ndio haya tulikuwa tunajifunza sana, roho za upotevu. Maana unaanza kutekeleza maelekezo mengine kinyume na neno la nani, unajiondoa kwenye agano, na ukijiondoa atakuacha milele na ameacha Mungu. Mungu atusaidie. Turudi Waibrania 8:8 mpaka 12. Neno la Mungu linasema, maana awalampo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Haitakuwa kama agano lile niliyoagana baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Kwa hiyo ndugu zangu, kama nimekubali kufanya agano na Mungu, umekubali anachotaka kione, lazima udumu katika lile agano, kutekeleza na kuenenda sawasawa na mafundisho ya Kristo, sio kuangalia kushoto au kulia, ni kusimama kwenye lile agano. Hata usemwe vibaya, hata utukanwe, hata upigwe, utoke kwenye agano. Ukitoka kwenye agano, Mungu hatakujali na atakuacha. Ujue Mungu anapokuacha wewe ndio umetangulia kutoka. Na ukitoka kwa Mungu ujue yupo anayekudaka pembeni. Baada ya kushika maelekezo ya Mungu ya kuendesha, utaanza kuendeshwa na yeye, na si mwingine, ni shetani. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hata Israeli walifanya agano na Mungu. Ikiwa walianza safari, Mungu akawatoa kwenye nchi ya Misri, kwenye shida, kwenye vifungo mbalimbali, kwenye magonjwa, kutoka mikononi mwa adui. Ghafla wameanza safari, kageuza tena, wameacha maagano ya Mungu, wameacha maelekezo ya Mungu, kaanza kuchonga ndama, unaanza kuziabudu sanamu ndani ya mioyo, wanaabudu wanadamu, wamechonga ndama za ng'ombe, wameacha Mungu aliyookoa, aliyotoa kwenye misiba aliyokuwa nayo, wakawa sio waaminifu, wakatoka kwenye agano. Mungu anasema naye hakuwajali, aliwaacha. Kwa kanisa hili tusiache. Ndugu zangu, lazima tudumu katika agano la Bwana. Umefanya agano uwe mwaminifu kwa Bwana wa roho, tena yeye ni wa milele. Mimi hata kwenye maombi huwa namwambia Bwana nisaidie. Mimi nilikuwa mwaminifu kwa Mungu kweli. Sijawahi kuwa na hawana kabisa. Namweleza Mungu kweli. Toka binti wangu sijawahi kuwa na hawana. Mwingine nikatafute nyingine, ananitongoza na hii ananitongoza. Sijawahi. Huku nilikuwa mpagani. Bwana nisaidie. Kama nionyesha uaminifu, yaani Bwana wa Mungu. Mpaka leo nipe uaminifu wa roho. Kuna wengine hapa mwanaume wamekupitia wewe kama jalala. Hukuwa mwaminifu. Sasa umeamua kuja kwa Kristo, kuwa mwaminifu kwa Bwana, kutoe kwenye hayo maroho. Na huku tena unazungua shetani, nakwambia hivi sawa shetani. Tena unageuka kidogo na kwa Bwana kidogo. Huwezi kumuona Mungu hivyo. Unaambia Bwana nisaidie, mimi ni kama jalala. Nimepitiwa pitiwa tu kama manyani yaliyooza yaliyotupwa njiani. Sasa nimekuja kwako, nipe uaminifu. Nidumu kwenye agano. Nitoke kwenye mauzinzi. Toka mauzinzi. Toka mahali. Tamaa kataa. Unaamua mwenyewe.
Aufunue wokovu kwako, muone Mungu wa kweli, umjue, uishi naye, umtumikie. Unaanza kuchanganya mahawala mengine tena ni shetani akupembeleze. Kama ulivyopembeleza kipindi kile nikakuharibia maisha yako. Sio sasa hivi ndugu yangu hapa sio kweli. Hivi kama mwanaume wa mwili kweli anaweza kufurahi wewe umekubaliana naye tena kawala mwingine pembeni. Je, wa roho na ni wa milele. Na tukitoka hapo tutaripoti Bwana. Kupe mshahara. Mungu atusaidie sana. Kwa lazima udumu kwenye mapatano na Mungu. Na tunadumu, unakuwa mwaminifu kumweleza ulivyo. Umepata kawala unakufunua. Kwamba Mungu, hivi nilivyo nimeibiwa na roho ya upotevu, hata naye wala sio ya kwako, nayoongea sio ya kwako. Ndani yangu kuna ila. Nikimwona mtu ana kitu kizuri, wivu unainuka. Ili ni pepo. Ukunifundisha haya wewe. Watu wana madhambi ya kutisha, kuogopesha. Tu akija kwa Mungu Baba, ni kama haelewi anachosema. Sio neno Mungu anaeleza ukweli. Kwamba nilivyo hivi sio Bwana kunitia haya. Nimevunja agano lako. Ni mpumbavu mjinga. Israeli uliwaacha kwa ajili ya upumbavu huu. Bwana kumbuka leo usiniache. Nirejeze roho yangu kwako. Maana hakuna usalama niliko. Mungu lazima asikie mtu akiomba katika uhalisia na anamrejesha. Amejaa neema na rehema kwa wanaotubu na kubariki. Wewe kanisa ukoje? Una michanganyo huko kanisani. Una mahala ya kila namna. Pepo za utambuzi zinaishi kwako, hakuna nazo. Atakufurahia kweli kae humo huyo bwana. Hata wanaume kweli wanaweza kukaa pamoja, mwanamke mmoja, nyumba moja, inawezekana. Unampikia huyu unamtengea wali, unampikia huyu unamtengea chips. Unatakiwa watu wafulie wote wanakaa pamoja, inawezekana? Lazima mmoja aondoke amwachie mwingine ambao umemchagua mwenyewe. Ndivyo shetani alivyofanya ndani ya mioyo ya watu. Watu wameibiwa mkanisani kama ulivyoibiwa. Anachagua shetani, anaanza kufanya mambo ya shetani, anavunja agano na Kristo. Kristo anamwacha kwa sababu ameamua mwenyewe. Kwa hiyo anabaki Bwana ni Bwana, kweli hakuna kama wewe, kama wewe. Huku muongo, hata sio Bwana Yesu anayesema hakuna kama wewe, ni hilo ulilolitumikia, unaoliimbia. Tetema mazongo roho yako. Tengeneza. Nasema Bwana ni Bwana wakati tunaambatana na nini hawali. Eti ni Bwana wa mbingu na nchi, ni mwokozi wako unayemwimbia, unayemsifu. Sio kweli. Ndugu zangu, tutoke huko. Mtu ukiwa na hoja zenye nguvu unamwendea Mungu na hutaki ukae kinyume na agano uliofanya na Bwana, ni mwaminifu na Mungu wetu. Biblia inakwambia, mwambie kabisa uwazi. Nasema Bwana, roho ya dunia ilinitesa, niliendeshwa nayo na vile nilichonielekeza Mungu nilikuwa mwaminifu kufanya hivyo kwa muda, kwa nguvu na kwa mali. Nikienda kutafuta chifu za gharama yoyote naenda kununua. Hapo ndio niko kwenye maombi mwenzio, ndio namueleza Mungu hoja zenye nimekuja kwako Bwana, nisaidie. Nijitoe kwako kwa nguvu, kwa muda na kwa mali, kwa moyo wa kupenda. Yaani uwe zaidi ya kule nilivyofanya. Nisaidie Bwana. Nitie nguvu, siwepo kinachoniondoa kwako. Mungu anaona ile nia na kusudi la moyo wa mwanadamu. Anataka dumu kwenye agano lake. Hawezi kukuacha. Hata kama waalikani wachawi wana mikakati kumuondoa huko, Mungu hawezi kumuondoa ambaye amepatana na mwenye roho. Haiwezekani. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Ukiwa na Mungu na kila kitu, ni mwenye uwezo na mamlaka, na anasema aliye mikononi mwangu hakuna kumpokonya. Kwa hiyo shetani anakuchezea, umejaa mikononi mwa Bwana. Roho yako iko kwingine, nafsi yako na vitu vingine, umeambatana tena na miungu mingine, umemwacha hujafanya naye agano. Mungu wa mbinguni atusaidie. Tunahitaji kurejea. Kanisa rejea, rudi. Na mtu kidumu kwenye ile agano, utishi na kitu chochote. Eti mwanadamu kuondoa kwenye agano la Bwana. Ni sawa na wewe mtu anakuja tu kwenye ndoa yako, anasema huyu mwanaume haiwezekani huyu. Tafuta mwanaume mwenye hela. Huyu fukara tu. Eti mwanamke mpumbavu yupo hivi hapa. Labda nipate mwenye magari. Anavunja mji, anakusanya vyombo, anavunja mji. Anaenda ati akatafute mwenye magari. Hivyo unaweza kusema huyu mwanamke ana akili? Mume aliyefanya naye agano amemtolea na mahali. Anaondoka anajitembeza pate mwenye gari. Hata watu tu hapo ndani wanaona huyu akili hana. Ndivyo ilivyo wewe roho yako. Sasa unapotoka kwa Mungu unaanza kuambatana hawala. Hajatoa mahali wote juu ya hiyo roho. Alafu ndio tunatembea naye anataka kutuma kanisani sana shetani. Rejea.
Bwana akusaidie na Bwana anisaidie. Mstari wa 10. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika. Mtu anayedumu katika agano na Mungu, Mungu anatia sheria yake moyoni, anatia sheria yeye mwenyewe. Yaani saa hizi utakuwa unajijua una agano na Mungu na unadumu kwenye ile agano au umetoka kwenye agano. Ukitoka kwenye agano, huna sheria ya Mungu ndani ya nia yako, wala moyoni haijaandikwa. Kwa hiyo tayari Mungu anayokufundisha hayaingii mle moyoni na kwenye nia yako, kwa sababu kuna mwingine. Ndio maana anasema nitafanya agano sio kama lile nililoagana na wale, nitakuwa na agano jipya, nitatia sheria yangu katika nia. Kwa hiyo ndani ya nia yako ukikaa kwenye agano la Mungu, kutekeleza Mungu aliyokuagiza, yeye ndiye anaweka zile sheria ndani ya nia, hapo anaziandika moyoni mwako. Kwa hiyo mtu ukiwa unatembea hivi, neno linakuja, nitafakari neno. Kwa sababu gani? Tayari unaishi naye katika roho, mko wote, mnatembea naye, unaenda kazini, unaenda naye, unaenda shuleni, unaenda naye, unaenda shamba, unaenda naye, unaenda sokoni, naye katika roho. Na ndiye anaweka na ulinzi kwamba roho chafu isiingie. Hata ukikuta wametega hatuteki. Kwa nini? Yeye mwenyewe Bwana wa roho naishi naye, ndiye ananilinda niwe salama. Haleluya. Ndio maana anasema nitakulinda na mabaya yote. Sasa atailinda roho yako na mabaya wakati hiyo roho imetoka kwenye agano? Inawezekana kwa nini? Hata ingekuwa mume umeondoka kwake, unapika kwa mwingine, atakununulia nguo, atakutunza, atakuletea chakula. Utamwambia kwamba chakula kimeisha nyumbani wakati unapika kwa mwingine. Kwa hiyo kuna mambo mengi Mungu anashindwa kufanya kwako kwa sababu hudumu katika agano. Ile roho inakuwa kwa mwingine kutumika, sio haki yako kupokea kutoka kwake. Na unapokuwa unatumika kwa huyo lenyewe lina mambo haya ni kukuburuza. Ndio maana mtu anakuwa na shida, ana vifungo, ana magonjwa, ana mambo hayaeleweki na hayana jibu humo kanisani. Shida ndugu zangu, sio Mungu ameshindwa kutatua, ni wewe umetoka kwenye agano. Bwana asifiwe. Mtu akikaa kwenye agano la Kristo hakuna jambo asiloliweza. Yaani hakuna jambo asiloliweza kwako, sababu kwake umekaa utimilifu. Dumu kwenye agano na huyo. Haleluya. Niwahi kuombea mama mmoja. Yule mama bwana alikuwa hapo kanisani. Ghafla akaugua. Yaani hii mikono haiwezi kuandika. Hii miguu na yenyewe ikapigwa kama imepigwa kama paralysis. Na mdomo kama unaenda upande hivi. Alikuwa hapo kanisani. Sasa hii ni kitu gani? Israeli hakuna kitu kama hiki. Haya mambo bana. Chukua hatua kwanza kuomba. Mungu ni mwaminifu. Akaifunua hiyo nguvu ilipo. Yule mama amefungua na kupona mpaka leo mzima. Ile paralysis ikafanyeje? Mitindo akasema pressure imefanyeje? Sasa pressure sijui unatakiwa unywe dawa zako siku zote mpaka utakapokufa kama ukimwi. Sasa siku moja Mungu akamtokea. Akamwambia hivi, nimeshakuponya, choma hizi dawa zote. Yaani ukiwa kwenye agano Mungu anasema na wewe, anakuelekeza kupasa mwenyewe. Kama tunavyoongea na wanaume wa mwili na mwanaume wa roho tunaongea naye. Ila kama uko kwenye agano hutaisikia sauti yake zaidi ya kusikia sauti za mizimu na mapepo ya utambuzi, ni sauti za shetani, kwa sababu uko huko unatembea naye huyo, unafanya mambo yake huyo, ya Mungu hutasikia. Mungu wa mbinguni nisaidie, akusaidie. Dumu katika agano na Bwana ili umjue yeye. Kanisa, usitoke nje ya agano. Mtu anaelewa kabisa Mungu amesema nisifiche dhambi moyoni. Wewe unaficha dhambi. Utaishi na Mungu kweli? Eti ataishi kwenye moyo ulioficha dhambi. Wakati Mungu anasema nguvu ya dhambi ni sheria na nguvu ya mauti kwa mtu ni dhambi. Kwa hiyo tayari unaishi na mauti, unaishi na dhambi. Na anapokuelekeza maelekezo unakataa. Mtaambatana mwende pamoja. Hata mwanaume tu wa mwili anakuelekeza hivi, unafanya kitu kinyume. Unaelekeza hivi, mnafika kweli na huo mji. Mtaishi kweli wote? Je, wa roho? Kwa tuko hapa watu wameficha madhambi mioyoni na nena nasikia.
Utaitana pepo tu kukaa huko, na huwezi kushinda dhambi wala kumwona Mungu juu ya maisha yako. Ndugu zangu, tukitaka tumuone Mungu na tushinde dhambi, ufunuliwe wokovu, lazima udumu kwenye agano. Bwana alichoniambia ndicho ninachokifanya. Hakuna cha kuniondoa kwenye. Hapo ndio utakuwa salama. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Anasema nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Faida ya Mungu kwetu, kwangu, tudumu kwenye agano. Atie sheria yake ndani ya mioyo yetu, ndani ya nia zetu. Tayari Mungu anaanza kuwa Mungu kwetu. Tutaishi naye, unatembea naye, unalala naye. 11, nao watafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa. Kwa hiyo tukidumu katika agano na Bwana, tunatembea na maagizo ya Mungu, unafunguliwa ufahamu wa kumjua Mungu. Shetani ndugu yangu, unapotekeleza mambo yake, anapofisha fikra na fahamu usimjue Mungu. Na sheria ya Mungu hazitakaa ndani ya huyo mtu, wala hutaona anatafakari nini. Kwa hiyo kanisa, hapo utakuwa unajielewa kwamba mimi nimetoka kwenye agano. Ndio maana sina sheria ya Bwana ndani ya moyo wangu, wala kwenye nia, wala siwezi kutafakari nini wala kuliishi. Shida haupo kwenye agano, utekelezi Mungu anayokuambia. Mwingine hata hapa tu unahamishwa mzima mzima, usisikie neno. Sio hivi hivi, kuna shida huko. Mtu aliyekaa kwenye agano hawezi kuhamishwa na shetani. Umepata naye wapi? Atakuhamishaje ambaye sio Bwana kwako? Lazima kuna vitu vyako unatekeleza. Hivi mimi mtaanza kunivaa mimi mke wa mtu na pete nayo hapa? Kama sijapata naye, wewe umepoteaje? Kwanza ni mume mzuri kuzidi wewe. Yaani umemmaliza kabisa. Tena naanza kuomba msamaha, samahani, samahani, na roho hivi. Nguvu yoyote inaweza kukaa ndani mwako iliyo kinyume na Mungu kama hujapatana naye. Ukidumu kwenye agano, una stamina ya kukataa uovu na unamwambia hamna uovu. Nimepata wapi na wewe? Nimepata mwanaume mmoja peke yako kao. Unaona dhambi inaondoka yenyewe. Wewe ukoje? Eti unaiambia hivyo dhambi? Unaingia kanisani na una message ya mahawala. Wewe umelogwa na nani? Wanakufuatia message nayo kwenye simu. Amekwambia wewe mzinzi, Bwana amekuita wewe mzinzi. Una makili ya ulevi na kila manguvu humo ndani. Hauko kwenye agano. Ingia kwenye agano mchana wa leo kanisa. Huwezi kumwona Mungu hivyo. Utamjua Mungu wakati umeweka ujinga wa shetani ndani. Sio kweli? Na yale message unadhani yako kwenye simu, yako moyoni. Sasa kama kuna message za uharamu moyoni, unatarajia moyo huo uzingie sheria za Bwana? Kwenye nia maana ya kuendesha huyo hawana. Kwenye nia itaingia kweli ya Mungu. Lazima ondolewe huyo. Mungu wa mbinguni atusaidie. Amesema ondoa dhambi, tunaondoa dhambi. Alivyosema kwenye agano tunatekeleza. Amesema kumcha Bwana kuchukia uovu, tunauchukia uovu na kutolea macho ili tukae kwenye lile agano. Mungu asiniache. 12, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa hiyo ndugu zangu, ili Mungu asamehe dhambi yako zote, dhambi ulizotenda, asamehe dhambi zote na asizikumbuke mpaka mtu akubali kudumu kwenye agano. Utabaki Baba ni rehemu, wewe ni mwema, takasa. Umeweka kama wimbo takasa mdomoni. Unaendelea tena kutotekeleza na kuambia Mungu. Utaona rehema za Bwana na dhambi itakuwa inasimama mbele yako. Viwango vya Mungu kusamehe dhambi na kuifuta kwa mtu asikumbuke tena, aone ile nafsi, ile roho imeingia kwenye agano. Ule moyo umekubali kuingia kwenye agano, tembea na sheria ya Mungu, maagizo yake, kutekeleza Mungu anachotuambia bila kuangalia kushoto wala kulia. Huyu anaongea nini na huyu anaongea nini, natekeleza kwa sababu nimeingia kwenye agano la Bwana wa roho milele. Yaani saa hizi sipokuwa na Bwana sidhani kama nitaishi naye Bwana. Nasema tutaimba hosana tukizunguka tuwe naye. Hauna hosana utaimba.
Naye mwenye mbili. Mungu wa mbinguni atusaidie. Yeremia 31:31 mpaka 34. Kanisa lazima ukubali kudumu kwenye agano. Watu wengi wanatoka kwenye agano na Bwana, alafu anaongea neno la Mungu katika akili, liko mdomoni, lakini moyoni alivyoweka sio vya Mungu, nafsini mwake aliyoweka sio ya Mungu, hata roho yake inayoambatana nayo sio ya Mungu. Ana roho za uongo, ana roho za hila, ana roho za uchoyo, ana roho za hasira, ana roho za uzinzi. Sasa huyu mtu hata ukisema Bwana ni Bwana, Bwana mtumikia, wakati ulichobeba sio Bwana wala hayumo humo. Hivi mimi naweza nikawatumikia vijana waliokuwa wananitongoza niwakatale? Hata kama ni wana sehemu kwangu? Sio. Kwa lazima mwenyewe udumu kwenye agano na Bwana, ndio Bwana anakuwa sehemu tu ya maisha ya mtu na anamwendesha, atakuongoza, atakuelekeza, atakuona. Pengine hata neno inaweza neno nalisikia hata haliingii. Sio kwamba inatokea tu haliingii. Huko miaka kanisani neno haliingii. Kuna vitu humu, kuna maagano humu. Hii nafsi na vitu vingine. Na yeye anapokutafuta ili akutoe huko, patane na yeye, unakataa. Unang'ang'ania kwenye magumu hayo. Jamani, tujihadhari na roho za upotevu. Amekaa nazo za upotevu, tena anatoka nazo. Hujui kwamba lile neno limetumwa kwa kusudi uingie kwenye agano. Tutoke, roho za upotevu ni nyingi. Sijichanganye, usishikamane na watu wasioamini, usifunganishwe nira. Huyu mtu akata naelewa ni Mungu amesema hiyo. Lakini bana anatoka hapa anaenda nikosana na ndugu yangu. Sasa aliyekuambia kukosana ni nani? Si usishirikiane kwa sababu anakushirikisha uovu. Huko ni kukosana. Sasa huyu mtu siwaelewi, anajiuliza. Eti ndugu na wenyewe tukakosana nao, atakaye kusaidia ni nani? Unadhani kinachoongea ndani mwako nini? Kuna maagano mengine hujaingia kwenye agano kwenye roho. Na hapo haelewi nini. Sasa mimi sielewi anachosema. Mchungaji simuelewi wake. Sasa mimi nikikosana ndugu nani atakayenisaidia? Yaani haelewi, yaani unafahamu hauwezi kwa Mungu ndiye anasema hivi. Na tayari yuko kwenye laana. Ilaaniwa mtu anayemtegemea nani? Moyoni amemwacha nani? Haelewi kusema ni Mungu anasema. Hivi nadhani Mungu atakutolea jambo lipo. Hata kujiombea Mungu wangu nisaidie. Kweli mimi ndugu amekuwa kama Mungu. Maana amekaa moyoni. Akisema ndugu yani kutekeleza, hata kama ingekuwa siku ya ibada, hata ibada nasahau, namuona yeye maana kuliko ibada. Wakati Mungu amesema tusiache kufanyeje? Kukusanyika kama hivyo desturi nyingine. Hata wengine hapa wapo kwenye miungu. Wako kwenye maagano mengine. Wamevunja nini? Agano. Na hayo mambo yanayoendea hayana wokovu hiyo. Wala usalama. Sasa kujiuliza sasa, nikosana na watu. Kwani Yesu anasema ukosane na watu? Yeye anasema upatane na yeye, udumu kwenye agano lake ili akupe wokovu. Watu hawana wokovu wa roho yako. Hata mama mzazi hana wokovu. Watoto niliozaa tumboni mimi sina wokovu wa kuwaokoa. Lazima mtie aliyewaokoa. Sina wokovu mimi. Mimi niliwabeba tumboni miezi 9, aliyeumba je? Nani usema ni kati ya miezi 9 na aliyeiumba ile roho? Lazima anze yule wa zamani. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Lazima hiyo roho ianze kumtii yule aliyeiumba, ili ile roho iwe inatembea na agano naye, imepatana naye, inaishi naye. Nadhani mama yangu utaishi naye milele, usikufa. Kwani wangapi hapa mama zao mwili wapo? Si tuko wengi, hata mimi hayupo na baba pia hayupo, lakini wa roho ambaye hapa kwa nini siambatana naye ambaye ataniokoa? Kwanza roho yangu itaitoa kwenye nguvu ya dhambi, angu niko salama, siwezi kurogeka. Pia kwake ataniokoa na jehanamu. Ila mwanadamu mwenye hayo. Hatutoki kwenye agano la Bwana kwa sababu ya mwanadamu yeyote aliye chini ya jua, kwa sababu hakuna mwanadamu mwenye wokovu wa mwanadamu wa roho ya mwanadamu mwenzake. Ni moja tu. Wewe ukoje? Una hama unaondoka kwenye agano, tetemeka. Mtu akifika mtu anamwambia jambo kwa kinyume na anatetemeka. Mama sije kakwaza. Acha kwazike. Kwani umesababisha makwazo? Umesababisha makwazo gani kama umedumu kwenye agano la Mungu? Hata hiyo roho ni ya Mungu, ana huyu anaishi kwenye dhambi kwa sababu hamjui Mungu.
Makwazo gani? Tena wengine ndio wanamaanisha. Neno limesema wala inasababisha makwazo. Yaani tushirikiane giza ili usimkwaze yeye. Hata maana ya neno hajui. Wewe ndio unaposhirikiana na yule kwenye giza ndio unasababisha makwazo. Maana unamkwaza asimuone nani na unamkosesha. Yaani mimi nikikwambia kitu kinyume na neno, hata kama utakifurahia ninaofu. Kwa sababu nakukwaza usizione nini pingu. Lakini hapo nisimamia kweli, ukikwazika ndio uzima wako. Wewe unaposimamia kweli, hata yule akikwazika, awe mume, awe mke, awe jirani, awe ndugu, akikwazika yeye, wewe umesimamia kweli, ndio usalama wake yule. Ndio Mungu atamuokoa kwa sababu nimesimama pamoja na Mungu. Sasa unapotoka kwa Mungu utamleteaje yule kwa Mungu? Umetoka kwenye agano, hauna Mungu na umeacha na yeye hana Mungu. Nani utamleta mwingine? Kanisa tudumu kwenye agano, acha mambo ya kitoto haya. Huo ni uchanga kabisa. Mama atajisikiaje? Atajisikiaje? Wewe unaendesha mwanadamu. Umefanya agano na mwanadamu wewe? Kama umefanya agano na Bwana wa roho, lazima ulinde lile agano. Hauangalii kushoto na kulia, atanieleweje? Hawana huko kwa roho yangu. Mungu akupe neema. Na hii inakuja tu mtu unapojiombea kama hivi na unajipambana na kujua kwamba wapi nimevunja agano. Mambo gani nimeyashika ambayo sio ya Mungu ndio yamenifanya mimi niwe hivi. Sina Mungu, hakuna sheria ya Mungu ndani yangu. Tunatembea bila sheria ya Mungu. Hata neno hauna. Unaweza kutembea tu hapa kama msuku, mtu atembea anawaza dunia tu. Wewe ujue hauko kwenye agano. Mungu akuponye kurejesha mchana wa leo. Kwenye agano kwa unatembea hivi, mko wote na Bwana, zinakuja dua na maombi, kutafakari. Wakati mwingine kama nasafiri, hata kama naenda Mwanza, nina kibibilia kidogo kama pochi. Wewe una pochi za hela, unanunua za gharama. Wenzio Biblia ndio tunanunua Biblia za pochi. Wewe uko kwenye ice umepanda, unapewa na ujumbe unasoma, hata wengine wamebeba magazeti. Yaani wale waliobeba magazeti na unabeba pochi, alafu bebi neno hata moyoni halimo, hata Biblia huna ndogo hivi. Kwa sababu moja. Natembea toka hapa mpaka Mwanza, nimebeba shida na nini, anawaza shida hizi, anamwaza fulani siku anitukana, nini, anawaza kazi, anawaza nini. Ujue huko kwenye agano. Mungu akusaidie. Mtu aliye kwenye agano, uhusiano na Mungu upo kwa sababu anaishi naye, anatembea naye. Mungu wa mbinguni atusaidie. Na shetani anamuondoa mtu kwa namna hiyo. Kwanza anaondoa na maombi. Mungu amesema tupaswe kuomba Mungu siku zote. Anatoka kwenye maombi. Kuomba anafanyia kazi kila wakati kuomba. Kwa hiyo kila wakati kusengenya. Maana kinywa hicho kifumbi kwamba toka asubuhi hujaongea. Mungu anataka kinywa kitumie kuomba, kutafuta uso wake, unagoma. Uko kwenye agano kweli wewe? Jumapili mpaka Jumapili, Jumapili mpaka Jumatano kwenye ibada, Jumatano mpaka Ijumaa. Maombi hana habari. Hili neno utakaje kwenye agano hili neno? Na neno ndio imetuagiza kuomba. Kuna shida. Kuna shida kanisa tutengeneze. Yeremia 31:31 neno la Mungu linasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, takapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hilo hili ndilo nitakaolifanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria ndani yao, katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake, wakisema, mjue Bwana, kwa maana watanijua wote, tangu mtu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana. Maana nitausamehe uovu wao, wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo Mungu kufanya agano na nyumba ya Israeli, lazima Israeli akubali kudumu kwenye hilo agano. Na nimesema tulifanya agano tulipomkiri awe Bwana na Mwokozi juu ya maisha yangu na yako. Sasa ile agano lidhihirike likiwa hai, Litakuwa hai hilo agano? Haliwezi kuwa hai. Yeye anakuambia acha dhambi, wewe ndio unaishi na dhambi. Funua dhambi, wewe unaficha dhambi. Tubu, wewe hutaki toba. Omba, wewe hutaki kuomba. Na tukifika kuomba pia huyo mwenye agano anatuelekeza tuombeje. Sio kuomba tu ndio sio waganga wanaomba, tuwachawi wanaomba. Ndio maana anaenda kwenye makaburi naliza lolo koko nilona ke bamsokolo ani nini, ni maombi haya. Ni nini? Ndio agano lao walionalo uganga. Hata wewe hapo umewahi kwenda kwenye ibada hizo mara nyingi na ulielekezwa maombi ya hivi. Sasa unaweza kuwa bado umekaa kwenye lile agano kwa sababu hujalifunua. Kwa hiyo uko unabadilisha, unaomba Yesu aye Bwana, hauombi sawa na neno. Ukielekezwa kuomba sawa na neno, lile agano limo tu. Kwa unabadilisha jina Yesu. Ulikuwa sema koko na Leza lolo, ulikuwa sema Bwana nisaidie, nimekuja, nihurumie Bwana, uliumba mbingu na nchi Bwana. Yaani kama uelewi ulichoelekezwa na huyo Bwana, kumbe shida ni lile agano liko hai. Ndugu zangu, tufungue dhambi. Funua uovu. Funua maagano uliyofanya kwa Mungu, tunamweleza kabisa. Bwana umeniita tufanye na wewe agano, lakini kabla sijaja kwako kukiri wewe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, nilikuwa na maagano haya haya haya. Nitoke kwenye haya maagano niingie kwako. Bwana nisaidie. Mungu ndiye anachukua hatua sasa. Msaidia yule mtu kwa sababu ameifunua nini? Dhambi. Haleluya kanisa. Kwa hiyo anaahidi kwamba nitafanya agano na nyumba ya Israeli na Yuda, agano jipya, na kujiridhisha na kujijua kwamba niko kwenye agano. Ni wewe mwenyewe kuangalia zipo sheria za Bwana moyoni, kwenye nia zipo, zimeandikwa huko, unatembea na sheria ya Bwana. Wewe utakuwa unajijua unatembea na nini? Kila mtu hapa. Kwa hiyo umevunja agano, halipo agano la Mungu ndani, unaelewa kwa sababu unachotembea nacho sio Mungu. Unachowaza si Mungu. Kurudi sasa. Nikurejea, ni kugeuka kwamba hiki nilichoshika sio agano hili na Mungu, nina mengine. Nakwambia hata ukishika neno usome siku aje, kama hujafanya maamuzi ya kutoka ndani ya moyo kuingia kwenye agano hili na Kristo, kwamba roho yako iwe na agano na mwenye roho, iambatane na mwenye roho, yeye ndiye awe Bwana hiyo roho kuiendesha. Maandiko utayaweka hapo, dhambi zitaisha kwenye sheria. Haiwezi dhambi ikaondoka kwa mtu ambaye hajafanya agano na Kristo katika uhalisia. Yaani kwa hapa zipo roho za dunia tena unazipenda. Una mamini, una maanini, yaani yale maroho yamekaa tu hayajaondolewa kwa sababu hujakubali kudumu kwenye agano na Kristo. Mtu akidumu tu yeye mwenyewe atakukarabatije? Yaani ukikubali kudumu kwenye ile agano, anachokuambia unatekeleza, anachokuambia anakugeuza unakuwa mwingine, hata fika na fahamu. Saa hizi wewe una mamini mlo humo moyoni, natamani hata kamate makalio utikisake hivi kama makahaba mtaani. Nje kwenye agano utakarabatiweje? Hata usikeje nao kutengeneza wakati hujapatana naye. Yaani humu makahaba wa kutosha wanakuwepo, ila na sheria. Huku neno nasikia. Unadhani nini anafanya kazi? Hajapatana nalo. Maana neno ndugu zangu linakunja kunja, linamtoa mtu kokote alikokuwa ameshikiliwa. Utaona umegeuzwa, unaanza kuvaa kama watu wanaenda mbinguni. Na dunia inaanza kucheka. Hivi siku hizi umekuweje? Wewe ulikuwa huvai nguo za hivi. Umevaa nguo kama maternity, kama mzee. Naambiwaga hivi eti mabinti wa mnavaa kama wazee. Mjipimage kama dunia inawakubali. Mtu aliyeingia kwa Mungu hata dunia inaanza kukataa. Na unakwenda ni maujinga ya hivi. Hamna kabisa. Yaani hata hajipendi. Hapa ndio penyewe. Yaani umetolewa kabisa kwenye ile sura wanaotembea wenyewe kama kujiuza. Jitembeza. Ni mtu aliyekubali kudumu kwenye agano, akisikia neno na lile lazima neno lifanye kazi yake, kuikarabati ile roho, kuitoa kwenye mikono ya hawala. Maana dunia imekuiba tu kukuendesha, haijakuumba. Dunia inakuelekeza wewe kuvaa, ina mbingu na wokovu. Hey, yaani mimi anazidi kwa kweli.
Iendana iwe na shape nguo, ikushape. Acha ujinga ulionao. Bado hujakarabatiwa kwa sababu hujaingia kwenye agano. Nakwambia ukiingia kwenye agano, hata likauni lenye makwapa unaacha makwapa wazi, haya yananuka. Anaacha makwapa. Bwana ni Bwana. Toka. Bwana yupo. Hajakwambia makwapa hayo unaacha wazi. Haleluya. Wewe tengeneza. Na utapatikana mpagani. Wengine jamani, ina maana kweli kabisa neno siku zote unasikia hukumiwani. Mimi kipindi naokoka nilikuwa nikivaa nguo zile za zamani. Nafika sehemu naambiwa fua, fua hizi kwapa. Nini ukitoka wewe? Yaani mtu akiingia kwenye agano akakubaliana neno linaongea. Aliongei kwako uje huko kwenye agano. Usituletee upagani wako hapa. Neno linaongea. Mimi nilikuwa bouncer bouncer siwezi nilikuwa nayo hii. Hii ni pepo la mke pia. Baba tu niendeka hivyo. Naambia toa hayo. Kirudia mara mbili nikasema sawa bwana sawa. Siku moja nikaambiwa kusanya wote, choma moto. Washa. Sasa nimepungukia nini kwa Bwana? Na shida gani? Relax kwa Kristo. Furahini siku zote. Yaani umejawa na furaha, yaani kama uko kwenye agano roho haina furaha hata ni moyo. Yaani ukitaka uwe free kwa Kristo kubali kukaa kwenye agano. Hujakaa kwenye agano anakuelekeza unakataa, uyashike utendekane. Hutamuona Mungu, utaishi upagani wewe. Unaendeshwa na mwili unajifanyisha. Yaani anaongea Mungu kabisa, anasema mtu hiki hamna, hiki hamna. Ukiingia kwenye agano utakuwa hiki hamna. Acha upagani. Na uwe mnyenyekevu, tii Mungu. Mimi nilikuwa nabishana, ukienda kwenye maombi unakamatwa huko huko. Na wengine hata maombi wanaacha. Sasa nimeona maombi anaelekezwa. Acha tu. Na mwingine, mimi mchungaji sasa maombi niache kabisa. Nini? Mambo ninayoambiwa. Sasa si ndio vizuri sasa. Hamna kabisa. Baadaye nihame tu. Shetani mjinga. Yaani Mungu anamwelekeza mpasayo, mtu anachukia. Hata utaponeje? Hiyo roho itatembeaje na mwenye roho sasa? Kama ukielekezwa unakataa. Hata yule mwanaume aliyekuwa anakuambia ulikuwa unamkataa wewe. Ungekuwa unakataa msingeishi wote. Ulikuwa unamkubali. Na Mungu lazima mkubali muishi wote. Au unaona tu mimi nimepungukiwa nini sasa hivi mimi? Unajua shetani anaweza katia ujinga hata aliye na Mungu unaona kama ana upungufu. Kama yake mchungaji kishamba sana. Yuko huko. Ina shape. Una mbingu naye nielekeza shape. Yaani kama zikikaa ana namna na staili yake. Ana namna yake. Ya yale mafundisho aliyokuwa amekaa ya dunia. Anataka staili fulani, staili fulani. Hatuvai nguo za kikahaba wala namna ya dunia hii. Tumeikataa dunia na mambo yake na kuisahau. Tupia kwenye dunia. Yaani mimi ukinisahau wewe, yaani dunia nimeisahau zaidi yako. Ndio nimeipa talaka hivyo dunia. Yaani dunia nimeipa talaka. Haifai. Kikaa kwenye agano utaona hivyo. Yaani unaona dunia haifai. Mtu mwingine unamhurumia. Huyu anatoka uchi hivi. Kifua wazi. Mwingine amevaa kakanga tu anatembea kama yaani pepo tu. Mtu ukikaa kwenye agano unazuiliwa. Yaani lazima huyo Bwana wa Roho akulinde usiende kwenye uovu, akuongoze. Kwamba hiki hamna. Haiwezekani. Hiyo sheria ya Bwana inaimba. Wewe ukoje? Eti si unajijua nao ulivyo? Ingia kwenye agano leo upate kupona. Hakuna usalama kwingine. Zekaria 10:6 mpaka 12. Kutoka 19:5 mstari wa 6. Kanisa lazima tufanye maamuzi moyoni. Tembea na hili agano la Kristo. Hauwezi ukamjua Mungu hata mwenyewe ujione kama unaye Mungu, hata kumjua huna. Hata mtu kumweleza unakuwa huna hata cha kumwambia kwa habari ya Mungu. Unawezaje kwa nini? Si mambo yanayokuonyesha sio Bwana, sio neno. Umetoka kwenye agano, unaishi kinyume na neno. Hata kumsaidia mtu mwingine huwezi. Hata kuwepo mtu kumshuhudia huna hata cha kushuhudia. Huyu mtu hadumu kwenye agano. Yuko kinyume kabisa. Na unaweza kukuta anaongea na mpagani, hiyo mimi nimekaa vizuri. Pepo zimejaa. Mimi siko huru. Yaani kaa hivi uko uchi. Wewe pepo zimesheheni hivyo mpaka lini? Yaani eti kaamua.
Asema nampenda Yesu. Ah, usiseme naipenda dunia na umalaya. Toka na umalaya. Naipenda Yesu uko hivi. Bwana tukatuka mimi. Yule mwenye agano anasema toa hii. Yaani siketi ambaye takia ambaye binti mdogo mwenye miaka 7 anavaa mtu mzima. Si ujinga huo. Kaka. Eti anamwambia tabia yake hivi. Hebu unaweza kukubaliana na Yesu hivi? Ukikaa kwenye ile agano inakwambia vunja vunja huyu. Hata kama unavaa suruali za suti zile ziko hivi, moto hutavaa, anakwambia hizi hamna. Yesu Kristo. Yaani tunaelekezwa cha kufanya ni nini, kwa sababu ni Bwana wa roho anaiendesha ile roho, anaiongoza kwenye njia inayopasa iende. Wewe unachotakiwa ni kukaa kwenye agano, kutekeleza anachokuambia. Kazi yake ni kutukarabati, kutuonya. Hata kuonyeja huko kwenye agano unaishi kwa dunia. Ndio maana unaishi zaga zaga sagara sagara na umo kanisani. Bwana asifiwe. Umemsifu huyu. Ni sifa za Bwana hizi. Mungu atusaidie. Zekaria 10 kama tumefika mstari wa 6, naomba dada some. Naomba some hapo dada Zekaria. Biblia kubwa ni 1153. Wale ambao wana Biblia kubwa. Malaki, muda Malaki
Zekaria sura ile ya 10 mstari ule wa 6 hadi wa
12.
12. Nami nitaitia nguvu nyumba ya Yuda, nami nitaiokoa nyumba ya Yusufu, nami nitawarudisha, kwa maana nawaonea rehema, nao watakuwa kana kwamba sikuwatupa, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wao, nami nitawasikia. Na watu wa Efraimu watakuwa kama shujaa, na moyo wao utafurahi kana kwamba ni kwa divai. Naam, watoto wao wataona mambo haya na kufurahi, mioyo yao itafurahia Bwana. Nitawapigia kelele na kuwakusanya pamoja, kwa maana nimewakomboa, nao wataongezeka kama walivyoongezeka. Nami nitawapanda kama mbegu kati ya mataifa, nao watanikumbuka katika nchi zilizo mbali, nao watakaa pamoja na watoto wao, tena watarudi. Tena nitawarudisha toka nchi ya Misri, nitawakusanya na kuwatoa katika Ashuru, nami nitawaingiza katika nchi ya Gileadi na Lebanoni, ila nafsi ya kuwatosha haitaonekana. Naye atapita kati ya bahari ya mateso na kuyapiga mawimbi ya bahari, na vilindi vyote vya mto Nili vitakauka, na kaburi la Ashuru na kiburi cha Ashuru kitashushwa, na fimbo ya enzi ya Misri itatoweka.
12.
Nami nitawatia nguvu katika Bwana, nao watatembea huko na huko katika jina lake, asema Bwana.
Amen. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa hiyo ahadi za Mungu kwa Israeli na Yuda, yeye ni kumtia nguvu hapa muokoe. Lakini Israeli anatakiwa dumu kwenye agano. Ndugu zangu, ahadi zake Mungu ni kutuokoa roho zetu na kufanya mioyo yetu ifurahi mbele zake. Unajua mtu usipokaa kwenye agano Mungu, hata furaha ni ngumu sana huko ndani kuingia. Haleluya, haleluya, utakaa hapa, haleluya, haleluya, mle ndani umeshikiliwa kafalme kengine. Haipo furaha ya Bwana kwenye moyo, haingii. Shangilie Bwana. Na ibadani mmoja amehamishwa mzima mzima. Kwa nini haijaingia furaha ya Bwana? Huyu mtu ambaye ndio roho haiko kwenye agano, haijaokolewa, haujafunuliwa wokovu wa Bwana, kwa sababu hii roho haitekelezi maelekezo ya mwenye roho.
Nitawaokoa tena, nitawapa nguvu, nitawapanda katika nchi. Ndugu zangu, mtu ukiwa umekubali kutembea kwenye agano la Mungu, unakuwa umepandwa katika nchi ili mataifa muone Mungu, ili mataifa mjue Mungu, hata majirani wamjue Mungu, hata ndugu, hata ukoo. Hao ndio wanainuka unapoisimamia kweli. Wewe ukiwa umepandwa na Bwana, unashika agano, hao ndio watamjua Mungu kupitia wewe. Sio kutishiwa hapo karudi kwenda waliko hao ambao wanaishi bila Mungu. Wanaishi na shetani, wako kwenye mifungo, wako Misri, na wewe unatolewa kwenye agano unapelekwa waliko. Sasa wewe utakuwa umepandwa na Mungu hapa. Umekuwa mbegu kweli? Utakuwa ya kuwafanya wengine waje kwa Mungu wakati wao ndio umetolewa. Ndugu zangu, tudumu kwenye agano. Dumu kwenye agano na Bwana, mjue yeye, kwake kuna wokovu. Nimekwambia, yani Mungu kama hatuoni tunatekeleza anayotuambia, anayotufundisha. Mungu anaongea ndani yetu. Ndio maana wokovu sio sheria hiyo unayoishi nayo wewe. Uko kwa sheria tu hapa. Hata nguo hizo unavaa kwa sheria, unaweka nguo ya kanisani na nguo ya mitaani. Ikiwa na maana sio kwamba kuna safi, kuna nyingine mpya. Yaani kuna mini, kuna zilizoshika makalio, kuna masuruali na mapendo sio nayo kanisani. Bado huyu mtu hajakarabatiwa na Mungu kwa sababu hajaingia kwenye agano, hadumu kwenye agano. Kwenye agano anakubadilisha kabisa. Ndio anakuokoa hivyo. Ndio anaitoa roho isishike yale matakataka iliyoelekezwa duniani. Watu wana mtu amevaa pendo hapo anapita au amevaa kameminya makalio mpaka nguo za ndani zinaonekana. Huyu anahubiri hivyo. Nzuri, kamemshika vizuri hapa na mimi nikashone hivyo. Kwa kuna mengine mafundisho ambayo unayafanya mpaka leo uliangalia kwa macho na unatekeleza. Tayari hii roho inatekeleza mambo ambayo sio ya Bwana ya Baba, hiyo roho haiko kwenye agano na unaona ni vizuri. Tayari wokovu mle hamna. Sababu wokovu uko kwenye kutekeleza yale aliyotuambia Bwana. Tunapotekeleza ndio tunaambatana yeye na ndiye anaufunua wokovu ndani ya mwanadamu. Mungu wa mbinguni atusaidie kuelewa. Nami nitaitia nguvu nyumba ya Yuda, nami nitaiokoa nyumba ya Yusufu, nami nitawarudisha, kwa maana nawaonea rehema. Nao watakuwa kana kwamba sikuwatupa, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wao, nami nitawasikia. Haleluya. Mungu ametuita kwa kusudi, ndugu zangu. Tena amejaa rehema na huruma kwa wanadamu. Na yupo ili asikie haja ya moyo wako, unataka nini? Umeamua nini? Umekusudia nini? Maana nami nitawasikia. Hata yale unaoongea wewe inakuwa sehemu Mungu akupe. Unaongea ya aje? Unataka nini moyoni ili aufunue wokovu? Iingie shauku ndani, mtu anasema mimi hapana, nilivyo hivi sijakaa kwenye agano la Bwana, nilivunja agano. Lazima Mungu akupe haki ya kukutoa kule kuingiza kwenye agano, kwa sababu una maamuzi. Kama mtu yeye anakuwepo kanisani lakini hataki kutoka kule aliko, anaachwa hivyo hivyo. Mungu hana kazi kwako. Maana hasikii unataka utoke kule uliko, hasikii wala haoni ulichoamua zaidi ya wewe kutaka kukaa kinyume na agano na Mungu. Eti Mungu atafunua wokovu kwa mtu huyo? Hawezi, niko umejizuia. Mungu wa mbinguni atusaidie. Kwa hiyo lazima kuelewa kama nimeitwa kwa kusudi ili Bwana anikomboe. Anatukusanya, anatukomboa. Lakini wanaokusanywa ni yule anayekubaliana na kile anachosema Mungu, na ndiye anayekombolewa, ndiye anayeokolewa. Sio Mungu anachokuelekeza unafanya kingine, unatekeleza kingine. Eti utamwona Mungu kweli? Sitamwona Mungu. Kwa hiyo Bwana atusaidie. Dumu katika agano na Bwana ili mjue yeye kabisa. Andika Waebrania 10:16 mpaka 18. Dumu kwenye agano. Mungu alichokuelekeza ndio shike, ndio tekeleze na uishi hapo. Tekeleze hayo. Usitoke kwenye maelekezo ya Mungu, hautauona wokovu, utakuwa kama mpagani tu. Mtu kuwepo kanisani unaishi kama mpagani, unawaza kama mpagani, unavaa kama mpagani, unaongea kama mpagani, shida sio ya Mungu. Wewe haudumu kwenye agano. Yale Mungu anayokuelekeza utekeleze, uyaishi, uyaendei. Kwa hiyo ile neema ya Mungu ya kukuelekeza na kukuongoza, kukuonya inakosekana kwa sababu hujapatana naye kutekeleza yale anayokuambia.
Ndio maana unavaa unavyotaka, unaongea unavyotaka, unawaza unavyotaka.
Huku chini.
Unaweza kaamua tu utembee hata nusu uchi, unaenda mpaka Misungwi, una shida.
Hivyo kamera mwenzako.
Una vinguo vile ule vyako vile vinaonyesha kila kitu, unavaa tu.
Shika basi.
Wanaita kitu kiblouse, kiblouse gani kinaonyesha tena na?
Unashikia huku tu, huku hamna kushika, unashikia huku tu.
Aka kamkoti kuvalia kwa ndani. Sasa kamkoti kwa ndani mwanzo kamaonyesha tena kifua.
Unashikia huku tu.
Una nini unadhani kwa nini huoni? Hauko kwenye agano, hauko pamoja na Mungu. Kwa hiyo kule ndani hamna anayekwambia hii hamna, hiki hamna, hicho usiseme, ukiacha. Mtu anayedumu kwenye agano anaelekezwa. Mimi siishi hivi na mume, eti hana mambo ya kuniambia. Ananielekeza mama, hili jambo sio. Hapa hamna. Mimi naona sio sahihi. Sasa na Bwana wa Roho, kama umekubali kudumu kwenye agano lake, anakuonya kwamba hili jambo sio. Si ni Bwana na unaishi naye, unatembea naye, lazima kuonya, kuelekeza, ili kuokoe na mabaya yanayokuitia juu ya roho yako, juu ya nafsi yako, akuokoe nayo. Mungu wa mbinguni akusaidie. Jiombee. Taka Mungu akusaidie. Dumu kwenye agano na Bwana, umjue Mungu. Usifanye jambo lililo kinyume na Mungu. Usitende jambo ambalo liko kinyume na Mungu. Kile Mungu anachotufundisha, dumu kwenye hicho. Dumu kwenye mafundisho ya Kristo, ili Bwana awe Bwana wa hiyo roho, uishi naye, akuendeshe. Maana nakwambia maisha, hata kama uko kwenye ndoa, kama ndoa haina kiongozi haufiki. Maisha ya kujiendesha hivyo, shetani atakulalua mno. Bila Mungu utakuwa salama. Mama kama mama, lazima ukubali uwe na Bwana wa roho na udumu pamoja naye kwenye agano lako, ili kuendesha ukoma wako. Uwe binti, lazima ubinti wako uendeshwe na Bwana, utakuwa salama. Kijana, lazima ujana wako uwe salama, udumu kwenye agano na Bwana, ndio utakuwa salama. Lakini kama unalikataa agano, unakataa kutekeleza yale anayokuelekeza, unatembea na dunia, hakika utakuwa salama. Utaangamia. Usalama wa roho ya mwanadamu uko kwenye mwenye roho peke yake atakuendesha. Kile anachokufundisha kukubalana nacho moyoni, na ukitendee nini? Huko ndio kuna usalama wetu. Kwa hiyo twende tukajiombee, Bwana atusaidie. Na wewe mwenyewe najua utakuwa unajijua kwamba kweli hivi nilivyo sio kabisa. Siko kwenye agano. Nimemkiri wewe Bwana, lakini anayeniendesha ni mwingine. Wala sio yule Bwana aliyomkiri. Aliyekaa moyoni ni mwingine. Hata kwenye nia na nafsi yangu anayekaa ni mwingine. Hata kwenye kinywa anayeongea ni mwingine. Sio watu wamekiri kwenye kinywa hicho hicho kwamba Yesu ni Bwana, lakini moyoni mwake anachoongea sio cha Bwana.
Pigiza.
Kuna vingine kwenye moyo, kwenye roho, kwenye nafsi. Nipe talaka mchana wa leo. Rudi kwenye agano, tengeneza njia zako. Wewe mwenyewe kwa kuwa unajijua. Simama tuombe mbele za Baba.